Mtazamaji wa Maximum TV, tumefika tena kwa mara ya pili kwenye nyumba ambayo anaishi Joshua, na leo hii tumekutana na majirani wengi sana, ni zaidi ya watu 20 ambao wao kwa pamoja wamechukizwa sana na vitendo ambavyo vimekuwa vikiendelea juu ya Joshua, lakini pia wameungana kuja kutoa madukuduku yao, na miongoni mwa hao watu ni huyu hapa mama, ana lake la kusema. Habari za sasa hivi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Shikamoo.
Marahaba.
Tukufahamu kwa majina, unaitwa nani, mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Msumi wa Bundala, kwa majina naitwa Mama Eliza, ni bibi wa Joshua wa kufikia. Mwanangu wa kiume alimuoa mamake Joshua, akakaa naye akazaa naye mtoto mmoja. Wa kwanza Joshua, wa pili ndio mjukuu wangu mimi. Mamake Joshua alipopata tatizo la kuuma na mauti ulipomkuta, tukaondoka kuzika Iringa kwao kwa wazazi wake. Tulipofika kule, mimi nilivyojitambulisha pamoja na mwanangu, babu yake Joshua mzaa mama yake alinikabidhi watoto wote wawili Kule kule Iringa.
Kule kule Iringa.
Mwisho wa siku baada ya kumaliza kuzika, jioni kikao cha ndugu tulipokaa, baba akaniambia nichukue huyu wa kwako, huyu wa kwangu niachie mimi mwenyewe.
Baba gani huyo?
Baba, yani babu yake na Joshua mzaa mama yake. Baada ya kutuambia hivyo, nikasema basi hamna shida, tusigombanie, hao ni watoto. Huyu mama ambaye anakaa na Joshua sasa hivi tulimwacha Iringa. Baada ya kurudi yule mama akarudi na Joshua. Nikamuuliza umerudi naye? Nimeamua nimchukue kule, babu hana nguvu za kumlea, nimeamua nimchukue mimi nikaenea huku. Mimi nikamwambia basi naomba unipe mimi kwa sababu huyu mdogo ni mdogo, alimwacha akiwa na miezi 9.
Joshua.
Huyu mdogo Kwa hiyo wakae pamoja kwa sababu walikuwa wote pamoja na mama yao na baba yao wanafahamiana.
Huyu mdogo wake.
Kwa hiyo nikiwa nao peke yangu huyu atakuwa ananisumbua, bora akae na ndugu yake. Akasema hapana mama, kwa kuwa tuko karibu tutakuwa tunawasiliana. Nikamwambia basi haya. Lakini tangu hapo sikuona mawasiliano yoyote. Mtoto akija kwangu anakuja kwa kutoroka. Anakaa kidogo anaondoka. Vipi mimi nakatazwa kuja kumuona mdogo wangu. Saa nyingine akitokea shule ndo anapitia pale nyumbani. Nikimpa chakula anakula kwa kuogopa. Mimi napigwa bibi. Nikamwambia hapana, hakuna wa kupiga. Wewe kula. Ukienda kupiga njoo niambie. Kasema sawa bibi. Kweli mimi ninachukiza na matendo haya ambayo mpaka siku moja hadi baba yake mtoto alitoroka akaja kulala kwangu. Asubuhi wakaja kumfuata. Baba yake asubuhi yake akaja, babake ambaye anaishi nao. Akaniambia mama, eti Joshua alikuja kulala huku? Nikamwambia ndio. Akasema mama, yani mtoto ni mtundu. Ni mtundu sana, yani mpaka yani nimechoka. Nimempiga huyu mtoto mpaka nimenyosha mikono juu. Nikasema hey, wewe baba, unampigaje mtoto mpaka unanyosha mikono juu? Sio vizuri, ni kumuelekeza atasikia tu, yule bado mdogo. No, tukaishiana, baba yule akaondoka. Kweli mtoto akiona huku mazingira yanakuwa magumu anatoroka anakuja kwangu. Na akitoroka kwa mfano kama saa hizi anakwenda kutafuta asubuhi yake. Sio asubuhi, mchana wa jioni, siku yake ya pili yake, sio kwa leo tena. Ndio haya ambayo ninaofahamu mimi maisha ya Joshua. Nilikuwa naomba yani kama atatokea mfadhili Joshua achukuliwe akalelewe huko kwa watu wengine. Sio akae hapa anateseka, tunamuona sisi tunaomfahamu tunaumia. Atolewe kwenye mazingira ya hapa na kijiji hiki chote atolewe. Aende huko mbele.
Sawa, kama bibi kipindi ambapo mamake na Joshua alikuwepo, manake na Joshua ulikuwa unamuona mara kwa mara?
Nilikuwa namuona mara kwa mara.
Alikuwa ni mtoto wa aina gani? Tabia
Ni mtoto mzuri tu, na mamake alikuwa amempenda sana huyu mtoto. Na alikuwa anamuelekeza na anasikia na anaelekezwa, anasikika kabisa yani.
Kuna taarifa ya utukutu labda?
Sijamuona, labda utukutu kaanza sasa kwa kuwa hana mama.
Sawa, wewe na mwanao sasa, kwa sababu tunasema huyu wewe ni bibi yake wa kambo.
Yake.
Manake mtoto wako wa kiume ndo alimuoa mamake na Joshua.
Ndio.
Kwa sasa hivi mwanao si yupo wa kiume?
Yeye yupo.
Alishai kujaribu kumhitaji labda kipindi cha nyuma?
Yani tulikuwa hata huyu mama yake Joshua, mama yake mkubwa, huyu mwanangu alikuwa kumsalimia, msalimia, akimsalimia anamnunia, anamkasirikia. Yani anaweza kumsalimia lakini hamuitikii. Anakuja kuniambia mama, mimi nimepita pale. Shemeji ninamsalimia haitikii. Nikamwambia muache. Mtu unamsalimia kama hataki muache. Basi akamwacha. Lakini sisi mimi ni mwenyewe kama mimi na mwanangu tulimhitaji sana Joshua wakae pamoja na mdogo wake.
Joshua niliongea naye akaniambia kwamba alienda mara kwa mara huaga anaendaga kwa bibi yake.
Mimi.
Okay. Kumbe ndo wewe sasa.
Ndio mimi.
Na mara ya mwisho kuja kwako ilikuwa ni lini?
Kama mwezi wa Pasaka ule.
Lakini alinikuta nimeandaa chakula, akaja kaka yake, huyu baba na mtoto wake akiume, akaja kumchukua, twende nyumbani kimepikwa chakula. Nikamwambia nisubiri chakula kinapakuliwa, na sitaki twende nyumbani, akasema twende chakula atakula nani? Kweli akamchukua akaniacha mimi napakua chakula, akanichukua akaondoka na sijamuona tena.
Unadhani kwa sababu gani hawa ndugu hawahitaji uwe na ukaribu na Joshua aliyakuwa kuna mdogo wake pale?
Mimi napenda yani leo kesho Joshua awepo pale nyumbani kwangu na mdogo wake.
So kwa sababu gani hawataki? Mna ugomvi labda?
Mimi sijagombana nao hata siku moja. Sijui labda wao.
Hawana chuki yote na wewe?
Mimi yaka, ila mimi nawasalimia, lakini kuitikia kwao ndo kama hivyo.
Sawa. Kwa upande wako sasa, serikali, Waziri Gwajima alinicheki, si ndio, akaomba huyu mtoto aweze kutolewa hapa apelekwe ustawi wa jamii, pia atafutiwe wadhamini huko aende akakae sehemu zingine asome huko na kila kitu. Na kwa upande wangu mimi nimepata wadhamini wa kila aina, watu wa hapa, wa nje ya Tanzania, wa sehemu tofauti tofauti ambao wanataka kuweza kumchukua, wamsomeshe na maisha yake yabadilike. Wewe kwa nafasi yako kwa ujumla, kwa jamii pamoja na uongozi wa serikali, una lipi la kuambia?
Mimi nawaambia huyu mtoto asiendi nchi, yani nchi ya mbali tofauti na Tanzania. Awepo Dar es Salaam hapa hapa, au kama ni Morogoro ni wapi, lakini awepo Tanzania hii, sio nchi ya huko. Aende akatunzwe, akue, pengine naye atajua mdogo wake yuko wapi.
Sawa. Na mdogo wake sasa hivi ana umri gani?
Mdogo wake sasa hivi ana miaka 3.
Wa kike wa kiume?
Wa kiume, anaitwa Patrick.
Na anamjua kaka yake?
Anamjua sana.
Na kwa namna yote naamini ataendeleaga kumuona mdogo wake.
Yani anatamani leo kesho wakae sehemu moja. Sababu kuna unajua watoto anaweza kakota kopo kokota tukuta analeta pale nyumbani, namletea mdogo wangu achezee. Anakaa anafanyaga hivi Joshua.
Joshua anafanyaga hivi. Sawa mamangu, nashukuru kwa time yako. Mwingine?
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.